Yake ni kubwa, ilianza 1965 katika mwaka alipohamia Sheikh Nuruddin hapa kutoka Lindi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, ndani ya mwaka 2024 tuko katika ardhi tukufu hii ya Mgombezi kwa mlezi wetu na fakhari yetu Sheikh Nuruddin bin Sheikh Hussein Ashadhili Al-Yashruti, na hii ni zafa ambayo imeiona imesheheni watu wengi. Tumombe Mwenyezi Mungu atukubalie, kwa sababu jambo hili hata kama tutafanya vipi hatutafikia ile malengo ambayo kwamba tuliokusudia. Na wengi wao waliokuja hapa hawajaja kwa ajili pengine ya kupata chochote, bali wamekuja kwa lengo la kutaka baraka kwa mabwana hawa. Na lau hata kama mtu atasimama hapa akasema mimi nataka kumwombea dua Sheikh Nuruddin, itakuwa ni mtihani, kwa sababu Sheikh Nuruddin sisi tumekuja kupata baraka kutoka kwake, kwa sababu yeye ndiyo sababu ya sisi kupatikana. Wengi ni wajukuu wa Sheikh Nuruddin Ashadhili Al-Yashruti. Tumwombe Mwenyezi Mungu atukubalie ziara yetu hii, na Mwenyezi Mungu aturidhie katika kila ambacho kwamba tutakacho kifanya insha Allahu Taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi almalik alallam kathir aljud wal fadli wal in'am alladhi arsala habibahu Muhammadan khairul anam wa ala alihi wa ashabihi wa barakatul kiram wa ba'd. Alhamdulillah ta'ala, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufika katika hadhara hii tukufu, hadhara ambayo ni ya kihistoria. Nilishawahi kufika mwaka jana Kilwa, lakini katia nia mwaka huu inshallah Allah anifikishe katika hadhara hii ya hapa Ngombezi kwa ajili tu ya kuja kushuhudia athari kubwa alizozifanya Sheikh Nuruddin bin Hussein Al-Yashurti. Ni mwana mkubwa huyu, amefanya kazi kubwa, na sisi kama wajukuu zake hatuna la ziada zaidi ni kuiga historia hizi, na ndio zilizopelekea leo tukaamua kutembea katika miji hii ya mbali kabisa. Tumeacha shughuli zetu, tumeacha virago vyetu, tumeacha kazi zetu, lakini tu kwa ajili ya kuja kutazama kazi kubwa walizozifanya hawa wazee wetu. Hatuna la ziada zaidi kumwomba Mwenyezi Mungu tu atubariki, atukubalie ziara yetu hii iwe ni ziara ya kheri, atuwe katika waja wake walio wema inshallah. Wa ila hakuna, wassalamu alaikum wa ila liqa.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathira tayyiban mubarakan fi. Hatuna budi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia katika siku kama hii ya leo tupo katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mawanja haya ya Ngombezi. Alhamdulillahi rabbil alamin, tumekuja kutabaruk katika maulidi hii. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah na tumiminie khairi na baraka zilizokuwa nyingi. Tupate historia kidogo ya hadhara hii kutoka kwa shekhe wetu hapa. Sheikh, karibu bana.
Historia yake ni kubwa, ilianza 1965 katika mwaka alipohamia Sheikh Nuruddin hapa kutoka Lindi. Na ilianza na alikuwa mgeni rasmi kwa wakati huo, alikuwa akiwa anakuja Said Ali Badawi kutoka Lamu, ndo alikuwa anakuja, na ilikuwa inafanyika hadhara ndani ya msikiti, swafu moja mbili tatu tu. Leo unaona namna hii, haya ni matunda ya Sheikh Nuruddin ya kusomesha, namna alivyokuwa anasomesha waalimu waliotoka hapa mwenda kusomesha katika sehemu zao, ndio watu hao unaoona sasa hivi. Baraka yake, walikuwa watu mbalimbali walikuja, miongoni mwa watu mashuhuri walikuja mpaka Sharif Mwinyi Baraka, kama mpaka kumsikia, alikuja katika hadhara hii, na mashekhe wengi wakubwa wakubwa wote, kina Sheikh Muhammad Ayub wote wamekuja hapa, Sheikh Muhammad Said Mbwana alikuwa kuja hapa. Wote sisi tuko wadogo, lakini wote tumeshuhudia wamekuja, na mashekhe wengine mbalimbali. Kwa hiyo ina baraka kubwa sana hii, si mchezo, maana wamehudhuria, wamekanyaga watu wakubwa ndani ya hadhara hii. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuzipate baraka hizo inshallah. Wabillahi tawfik inshallah. Mungu atuwafikishe inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma innaka ta'lamu ma nahnu fihi wa ma natlubuhu wa natajih min rahmatika fi amrina kullihi fasil lana ma nahnu fihi min safarina wa ma natlubuhu min hawaijina wa qarrib alaina almasafati wa sallimna min alilami wal afat wa la taj'al dunya akbar hammina wala mablagha ilmana wala tusallit alaina man la yarhamna برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Barakallahu fik.
امين. ان شاء الله.
Allah tulifika la khair. Shukran.